Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika zile tuzo ambazo tumeweza kuwaletea ambazo zinaitwa Scream African Women Awards za mwaka 2020. Nadhani tumewaletea mchuano ambao upo kati ya mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Esma Khan au dada yake Diamond ambaye ni Esma Platnumz. Kwa sasa kuna vipengele vingine ambavyo hatukuwatajia kwenye ile content ya kwanza, na kipengele kingine ambacho wameweza kukitoa hapa ambacho kinamhusu pia Mtanzania ni Entrepreneur of the Year. Hiki ni kipengele ambacho kinahusiana na mfanyabiashara au mjasiriamali ambaye anafanya bora mwaka au ambaye amefanya bora mwaka 2020, au sio? Maanake sasa atapewa hizi tuzo ambazo zinaitwa Scream African Women Awards ambazo lengo lake ni kutokomeza ubakaji au katika jamii za Kiafrika, yani ubakaji, tamaduni za ubakaji katika jamii za Kiafrika. Sasa watu ambao wametajwa hapa, wa kwanza ni Blessings anaitwa Omopia kutoka Nigeria. Wa pili ni Kiki kutoka Nigeria. Wa tatu ni Minaye kutoka Ghana. Wanne ni Ola anaitwa Ora Halomo kutoka Nigeria. Kuna Debra kutoka Nigeria. Kuna anaitwa Karote kutoka Ghana. Kuna Adenam kutoka Ghana, kuna Simpri kutoka Nigeria, lakini vile vile kuna mwanadada Hamisa Mobetto kutoka nchini Tanzania na kuna Chiamaka kutoka Nigeria. Hapa naona wa Nigeria ni wengi sana. Nadhani hizi tuzo zimetengenezwa huko, kwa hiyo lazima waonekane wengi kadri wawezavyo, kwa sababu tuzo ni za nyumbani. Laiti kama zingekuwa labda ni tuzo za hapa Tanzania, basi Watanzania wangeapia wengi kadri wawezavyo, kwa sababu ni tuzo za nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja na vutia kwake, au sio? Wanasema mbamba ngoma vutia kwake. Kwa hiyo kipengele ambacho nani Hamisa Mobetto ameweza kuonekana ni kwenye hicho kipengele ambacho kinaitwa Entrepreneur of the Year katika hizo tuzo ambazo zinaitwa Scream African Women Awards. Na kipengele kingine ambacho pia kimeweza kutajwa ambacho kinamhusu pia Mtanzania tumemwona yumo ni kipengele cha Celebrity Sensation, au sio? Hiki chenyewe kinahusiana na ustaa.
Wale mastaa wanachangamsha, yani wanagusa hisia za watu wakati wote mitandaoni.
Ma celebrities.
Kumbe hisia za watu, watu wanawafuatilia, watu
Kwamba mastaa wanaogusa hisia za watu. Ogopa sana huyo star. Star ambaye anagusa hisia za watu.
Ujue ni hatari. Yaani maanake kumbe sometime hata ule ukiamua kuwa star mtandaoni, fanya watu wakupende, wavutie, inakuwa poa sana.
Sasa hapa kuna huyu Faith kutoka South Africa, kuna Toke from Nigeria, kuna Simpri kutoka Nigeria, kuna Bonang kutoka South Africa, kuna Benedicta kutoka nchini Ghana, kuna Erika kutoka Nigeria, kuna Mes kutoka Nigeria, lakini vile vile kuna GIGYMONEY OG.
Gigi mwenye mapesa yake.
Gigi Mapesa, Gigi, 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 Gigi Mane.
Gigi ni kiki.
Gigi ni Kiki from Tanzania, lakini kuna Sandra from Ghana, kuna Thabe kutoka South Africa.
Da.
Gigi ni Kiki ama pia
Gigi ameingia bana mno. Kumbe Gigi sometime anavyoongea watu wanamuongea mtandaoni kama Gigi anaongea sana ni nini, kumbe inalipa siku hizi bana.
Inalipa.
Sasa kama ikitokea hiyo tuzo, manake mtu ambaye anagusa mioyo ya watu, mtu anatetemesha, anaamua kupost tu hata yupo upaje uko nje nje.
Tatu kwenye matuzo.
Yaani manake anagusa mioyo ya watu, sema dada huyu, kumbe unamgusa mtu unakuja kupata tuzo bure.
Kumbe sasa hivi kila mtandao kuna kitu ambacho kipo kinafanya, yani watu wanakufuatilia.
Kinafuatilia. Wanafuatilia kila kitu mpaka vipengele vinaongezeka.
Na zawadi zinazidi kutoka.
Na zinazidi kutoka. Yaani kuna shangaa tuna mtu anayecheka sana au mtu ambaye hajawahi kutabasamu muda wote mtandaoni anapita.
Sasa hapa kuna kipengele kingine kinaitwa Fashion Entrepreneur, kwamba mfanyabiashara wa fashion.
Okay.
Fashion tofauti tofauti.
Fashion Okay.
Hapa kunaona kuna Oraf kutoka nchini Nigeria, kuna Jacqueline Wolper kutoka nchini Tanzania.
Tanzania.
Jacqueline Wolper, hongera sana kwako aisee.
Okay.
Umeingia katika fashion entrepreneur. Lakini vile vile kuna Lola kutoka Nigeria, kuna Messi kutoka Nigeria, kuna Giwa kutoka Nigeria, kuna Norathando kutoka South Africa, kuna Digo kutoka Nigeria, kuna Nina kutoka Uganda. Sawa, Nigeria wengi.
Sana sana. Wanigeria wanaonekana ni wataalamu sana ya mambo. Ni mafundi, wanajua vitu. Ndio maana wameapia.
Lakini vile vile kuna Actress of the Year, mwigizaji Wa kike mzuri.
Wa kike.
Kuna Natasha kutoka South Africa, kuna Nomzamo kutoka South Africa, kuna Georgina kutoka Nigeria, kuna Wema Sepetu kutoka
Nchini Tanzania.
Wema Sepetu huyo. Kuna Jacqueline WOLPER kutoka nchini Tanzania.
Tanzania.
Kuna Elizabeth Michael Lulu kutoka nchini Tanzania.
Tanzania.
I say Tanzania hapa ndio imezama
Yeah, of course. Hapo unajivunia.
Eh?
Kumbe wadada wanapiga kazi bana, wanaonekana bana.
Hey.
Na waendelee kufanya kazi na msife moyo, msife moyo, piga kazi.
Kuna Catherine Kamau Karanja kutoka nchini Kenya na kuna Sinde kutoka South Africa. Hawa ndo waliotajwa bwana katika uigizaji. Eh?
Tanzania bana imechukua madada wengi sana.
Ya, Tanzania hapa imebeba.
Sana sana sana. Imechukua madada wengi sana. Kucheki kama sasa hivi tunachompata GIGYMONEY, tumepata WOLPER, tumempata nani Wema Sepetu, Elizabeth Michael, Hamisa Mobetto. Kama vile mastaa watano hivi wameweza kutajwa wa kike Tanzania. Maana yake Tanzania bana tunaweza kujivunia sasa hivi Tanzania inaonekana kwenye ramani kwenye issue ya vitu kama hivyo.
Sasa tunaweza kujivunia, yani hapa tumeshajivunia.
Sasa hivi kwa sababu ukiangalia hapo waliotajwa sana ni Nigeria, Ghana, Tanzania na South Africa. Ndio zinaongozana yani. Kwa hiyo East Africa sisi tunasema ndio wa kwanza wa Tanzania. Yani kwa East Africa tunasema kwa sababu nimeona Kenya moja kwa waigizaji wa kike. Alafu nimeona pia Uganda moja kwenye ile nini ile mwenye mvuto, yani mwenye ushawishi. Msanii wa kike ambaye ana ushawishi sana, anavutia, anateka hisia za watu mtandaoni. Ametokea Uganda nimemwona, alafu huku Tanzania tumewakilishwa na GIGYMONEY. Kwa maana yake Tanzania tunaendelea kupaa.
Tunaendelea kupaa juu.
Mpaka sisi tumeshapata kama washiriki watano kutoka Tanzania madada. Kwa maana yake Tanzania ni hatari sana.
Kwa Maanake Tanzania ni balaa.
Kwa yani hata kama issue ya nomination kutajwa tu kule, maana yake umeonwa.
Hata usipochukua.
Yani hata usipochukua, yani kitendo cha kutajwa watu wataanza kumtafuta wengine, wanaweza kufuata tu ili jina mbona ni zuri sana. GIGYMONEY ndo nani? Gigi ndo nani?
Gigi Mapesa ni nani huyo?
Ndo nani huyo? Lazima waseme huyo anatoka Tanzania hivi na hivi vitu kama vile. Tunaongezewa na Zari, na Zari ameandikiwa ni Tanzania, ni Tanzania. Inaweza kutoa heshima kubwa sana Tanzania kwamba Tanzania kuna watu ambao ni hatari sana. Umeona? Kwa hiyo tunajivunia kiukweli. Kwa hiyo Tanzania hongereni sana. Na pia hongereni ambao wameandaa hizi tuzo na wameweza kuiona Tanzania kama ni moja ya nchi ambayo hata kama basi wasipochukua basi hata atokea hata mmoja basi hata asipochukua wote.
Inatakiwa ushiriki.
Alafu nimesahau na Isma pia. Tupo sita sijui. WOLPER, WOLPER, Wema Hamisa, Esma, GIGYMONEY,
Kwa maana yake kuna WOLPER, kuna Wema Sepetu, kuna Hamisa, kuna Esma, GIGYMONEY, Michael Lulu.
Sita na Zari saba. Sisi ni wetu. Wenye tuzo wameshasema sisi kwani tuwapinge?
Wenye tuzo wameshasema Zari ni Mtanzania.
Kwani tuwapinge ili weje tupate kesi bure mahakamani?
Sisi ni nani tupinge?
Wamesema Zari ni Mtanzania na yeye yumo.
Bas.
Kwa Tanzania of course ongeleni madada, endeleeni kupambana, mfanye vitu ambavyo vilivyo Ili na kesho waone, muendelee kutajwa kwenye vitu kama vile tofauti tofauti.
bora zaidi.
Hiyo ndo Tanzania.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.